Asanteni. Members, see you tomorrow.
Mdhibiti wa bajeti Margret Nyakango amesema makadirio ya kukusanya shilingi trilioni 2.9 kama ushuru katika mwaka ujao wa kifedha ni kama kusubiri miujiza, kwani itakuwa vigumu.
Are we premising our projection on wrong assumptions?
2.9 trillion up from 2.2. Is this achievable? My opinion is that it's not achievable.
Good.
Yes, if we achieve it, I would be very happy. So it will be a miracle to achieve the figures.
Amesema hayo siku moja tu baada ya Rais William Ruto kueleza nia yake ya kutoza ushuru zaidi ili kuepuka madeni.
My drive is to push Kenya. Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%.
We are projecting that by end of June, we may not collect 300 billion.
Nyakango vilevile ameeleza kamati ya bunge kuwa fedha zilizotengewa maendeleo ni kidogo mno kupiga jeki uchumi, kwani fedha nyingi zinatumika katika matumizi ya kawaida.
This indeed is a big concern, Honorable Chair, with the estimates suggesting a ratio of 70.9 to 17.5% respectively.
Aidha, imebainika kuwa serikali katika njia tatanishi sasa inalipa deni lote la zaidi ya shilingi bilioni 70 la kampuni ya ndege ya Kenya Airways kinyume na sheria.
As and when they become okay, they should pay back that. That is when it is guaranteed. But right now, it's been taken over by the government as its own debt.
Kulingana na mdhibiti huyo wa bajeti, kuimarika kwa shilingi kumepunguza deni la taifa kwa zaidi ya shilingi trilioni 1. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.